Watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, tupo kiwanjani, kiwanja cha Jimbo shule ya msingi. Jana ndio tulifungua ligi na leo mchezo unaendelea. Kama unavyoona katika mchezo huo unaoendelea unachezwa hapa katika kiwanja cha shule ya msingi, wamekutana Shell FC pamoja na Nyoka Mweusi kutoka Jimbo Kanga. Kwa hiyo hapa kuna wafanya biashara mbalimbali. Unajua michezo ni ajira, michezo ni fursa, michezo ni maisha. Kwa hiyo katika fursa za kuhakikisha katika ligi ya Kipanga Cup watu wengine wanajipatia fursa za kujiendeleza katika maisha. Tunaona hapa kuna jungu la samaki, supu ya samaki. Tufunulie tuone supu ya samaki na wengine. Kuna supu ya samaki hapa, vipande vimenona. Na supu hii kuna muuzaji, tutazungumza na muuzaji wa supu, hali ya biashara ilivyo, na tunaona hapa anaandaa supu nyingine ya pweza na vijana wake kuhakikisha tu katika ligi hii anaangalia burudani, lakini pia anatumia fursa. Habari yako muuzaji?
Habari yangu mzuri.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Niambie, tunaona huko katika harakati hapo ya biashara hapo.
Ehe.
Ya samaki tumekunywa mzuri.
Ndio, ndio.
Sasa uko kwenye maandalizi.
Ehe.
Tuambie ligi hii unaisemeaje?
Ligi kusema kweli kwa uwezo wa Mungu kweli Mwenyezi Mungu kusema kuhangaika ndio ilivyo. Kwa hiyo nachoomba kwamba biashara zangu nasema kweli kweli Mwenyezi Mungu ananisaidia na Mwenyezi Mungu anizidishie kunisaidia kwa haya kwa yote yanayotokea kwa wenzangu ambao naambia sijui afanya biashara wenzangu, kwa mimi mwenyewe nashukuru kwa hali ambayo inakwenda.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Biashara yangu mimi ndo hii, ndo kuanzia mwanzo yani mpaka tangu mpaka kufikia hatua hii mpaka leo hivi ningali biashara yangu ningali nayo ndo hii hapa hii. Sina biashara nyingine wewe.
Ulikuwa mwanzo unauzia wapi?
Kuuza kwangu nilikuwa nauza mtaani, nakuja kiwanjani mazoezi kama hivi na karanga pweza kama hivi, nakuja kutia katika poti naja kusukuma sukuma napata 7,000 10,000, ndio maisha leo.
Lakini tuambie kwa sasa tangu kuanza kwa ligi ya Kipanga Cup siku ya jana.
Kwa jana kusema kweli tangu ianze kwa manufaa kwa sote tunayaona. Maana si mimi peke yangu, sote tunaona manufaa.
Nini unawaambia vijana wenzio ambao na wao wana biashara zao katika ligi hii? Unawaambia neno gani katika kujiendeleza kiuchumi?
Kiuchumi kama ninavyosema kwamba tujiendeleze, hali ya sasa hivi ngumu kimaisha. Unaona bwana, ubaya kuiba, lakini ukifanya kazi kiutuvu kabisa, unaona ukapata hela yako 2,000 moja, ukapata hela yako ya kula, ushukuru kwa dunia leo. Kwa hiyo mimi asanteni, sina jingine, ndio hilo hapo tu.
Nini unamwambia mwanzilishi wa ligi hii kwa sababu amekuletea fursa? Tunaona hapo fursa, unaandaa pweza na supu ya samaki jikoni na karibia kuisha. Una neno gani la kuambia waanzilishi wa ligi hii na wasimamizi?
Kusema kweli mimi napa shukrani kwa wao wakubwa kutuanzisha ligi kama hivi na sisi kupata raia, kupata angao kuzunguka zunguka, kupata angao 200 moja. Na yani nasema napa pongezi nzuri tu. Na waendelee kuweka mashindano kama haya ili wananchi tufanyeje? Tupate manufaa mazuri.
Asante sana.
Haya sasa.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena kwa mwaka mwingine. Mwaka jana tulifanya Kipanga Cup 2022 na mwaka huu tumerudia tena Kipanga Cup 2023. Lakini jana tumeanza na Kipanga Cup 2023, lakini tumekutana na kitu ambacho ni kivutio, naweza kusema. Tumekutana na biashara ya supu. Jana nilipoikuta nikatamani kuonja. Kwa kweli imenivutia sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatuvutia wengi katika uwanja huu wa shule ya msingi Jimbo, ni pamoja na uwepo wa biashara ya supu ya samaki pamoja na pweza. Nilipata bahati ya kuonja ile biashara yake, ile supu, nimevutiwa sana. Lakini kipekee sana ni shukuru juhudi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu hili la Mafia na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa sababu kupitia mashindano ya Kipanga Cup kuna ajira zinapatikana, ukiachilia mbali wachezaji ambao wanapata malipo, lakini pia kuna ajira kwa watu wengine ambao wanatumia mashindano ya Kipanga Cup kwa kufanya shughuli zao. Kwa mfano, tumekutana na huyu mtu anayeuza supu ambaye mwenyewe ulishuhudia, ndugu mwandishi, alisema kwamba kabla ya Kipanga Cup alikuwa anafanya hizi shughuli, lakini Kipato ambacho alikuwa anakipata kabla Kipanga Cup na kipato anachokipata sasa hivi ndani ya mashindano haya ni mara tatu zaidi ya kile ambacho alikuwa anakipata mwanzo. Kwa hiyo tunaona namna gani kupitia mchezo, kupitia mashindano haya ya Kipanga Cup, na watu wengine wadogo wadogo wafanya biashara wananufaika kupitia mashindano haya. Kwa mfano huyu akishajipatia kipato chake cha zaidi ya 70% ambayo alikuwa anauza awali, sasa hivi amepata zaidi, anasema kwamba anaweza kupata zaidi kwa zaidi ya 50,000 au 60 kupitia biashara hii. Lakini pia kuna wafanyabiashara wengine wadogo wadogo mbalimbali ambao wanakuja kutuuzia ice cream kama unavyoona, ambao nao wenyewe ukiwauliza watakwambia kwamba sasa hivi wanapata mara tatu zaidi ya vile wanavyouza mtaani. Kwa hiyo uwepo wa Kipanga Cup 2023 ni faida kwa watu wote, na ndio maana tulikuwa tunasema kwamba soka linapasua mawimbi, kwa sababu ndani ya Kipanga Cup kuna faida nyingi tunazozipata. Kwa hiyo kipekee sana tushukuru juhudi za Mheshimiwa mbunge na ofisi ya mbunge wa jimbo la Mafia kwa juhudi zenyewe wanazozichukua kuelekea mashindano haya ya Kipanga Cup, kwa sababu ndani yake kuna faida nyingi. Lakini la mwisho niseme kwamba tuendelee kumwombea Mheshimiwa mbunge wetu azidi kutanua wigo wa michezo huu zaidi, naye pia azidi kufanikiwa, kwa sababu yeye atakapozidi kufanikiwa na sisi tunazidi kunufaika. Kama unavyoona biashara, michezo, bodaboda wanafanya kazi, wafanya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo wanafanya biashara zao, wakina mama nao wanafanya biashara zao kama tulivyoona kule nje tuliweza kupata visheti na vitu vingine, lakini pia kuna biashara ya mafenesi tumekula pale nje. Kwa hiyo hivi vyote vinavyotokea vidogo vidogo ni juhudi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia ambaye hajawahi kutokea mashindano makubwa, mashindano ambayo yamebeba zawadi kubwa zaidi ya haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameyafanya. Kwa mfano, mwaka jana zawadi ilikuwa bajaji, mwaka huu zawadi imekuwa guta. Hakuna mashindano yaliyotokea ndani ya wilaya ya Mafia ambayo yaliweza kukusanya zawadi kubwa zaidi ya haya ya Kipanga Cup ambayo yamesimamiwa na mbunge wetu wa jimbo la Mafia Mheshimiwa Omar Juma Kipanga.
Naitwa Faki Hatibu kutoka kijiji cha Jimbo, kitongoji cha Mnali.
Katika ligi hii ya Kipanga Cup tunaona unafanya biashara, unaona hali ipoje?
Nashukuru kusema kweli, alhamdulillah, kila inapofika ligi hii ya Kipanga Cup, kusema kweli biashara inaenda kwa nguvu tu.
Na biashara hii unakuwa unafanya mara kwa mara au siku za Kipanga Cup?
Hamna, baada kila ikifika Kipanga Cup ndio nafanya biashara hii.
Nini unawaambia wafanyabiashara wengine?
Wafanya biashara wengine naambia kwamba wasijiache sana, kila panapotokea michezo kama hii basi na wao watafute mbinu nyingine yote ya kuweza kufanya biashara ili na makusudi maisha yao na wao yaende vizuri.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Mtutu, natokea Baleni, maarufu Kanali. Ni mfanyabiashara ndogo ndogo, nauza mafenesi, mananasi, maziwa, lakini nashukuru kwa kuja huku jimbo kidogo kuna nimepata faraja kwamba biashara inafanyika vizuri. Kwa hiyo kipindi hiki chote ambacho cha mipira hiki nashukuru sana kwamba nitakuwa naendelea kuleta, nauza, nakopesha, lakini maslahi yanapatikana na hela ya kula inapatikana.
Mwanzo ulikuwa unafanya biashara hii kabla,
Hapana, hii biashara nimeanza hivi karibuni tu kutokana kwamba changamoto ya maisha. Mwanzo biashara yangu kuu nilikuwa kilimo na huaga nachukua maziwa Baleni napeleka Kilindoni nauza.
nini unawaambia wafanyabiashara wengine kutumia fursa hii ya ligi ya Kipanga?
Ehe, wafanya biashara wenzangu kama wapo na wananisikia kwamba ninawaambia watumie fursa hii ili isiwapite. Biashara ziko nyingi, waje na wao ili tufaidike mpaka yakisha haya mashindano kidogo, na sisi Mwenyezi Mungu atatujalia tushatoka hatua moja kwenda nyingine katika kupambana.
Tuambie pweza zako umeunga nini na nini?
Nimeunga tui la nazi.
Tui la nazi. Kama takufunike. Pweza unauzaje?
Pande 100.
Kipande 100. Fursa hii ya biashara umeianza lini kuuza pweza
Si zamani sana, hivi karibuni kutokana na dhiki zangu.
na ziki zako? Fursa wateja vipi
Wanashukuru wanakuja, ndo wao wanatumika.
wanajitokeza? Kabla umeanza kabla ya ligi ya Kipanga Cup au
Nimeanza karibu kabla ligi ya Kipanga.
kabla? Kabla na sasa biashara yako sana unapata wateja vipi?
Siku zote ndo hivyo hivyo, nashukuru.
Unaambia nini wafanya biashara wengine hasa vijana?
Ndo tujumuike tutuwe wengi ili biashara ipendeze.
Haya, asante.